Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baad, alhamdulillah, tushafika katika mji wa Watamu na hivi sasa tuko katika kujiandaa kumshindikiza ndugu yetu, ustadhi wetu Ustadh Abdul Karim. Basi tuendeleeni kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema kwenye mema, na kama mnavyoona ni wanafunzi wa Madrasa Mandre hawa na kina Babu Ali, kina Omi the Kids, wao wamefika msikitini hapo, na tuko na watu wengi wa kutoka Mombasa alhamdulillah. Ustadh Armi huyo hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tumefika hapa Watamu, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama salimini kuja kushiriki katika jambo ambalo kwamba la huzuni kubwa sana kwa kuondokewa na mwalimu wetu, sahiba wetu, rafiki yetu ambaye ni Abdul Karim. Mwenyezi Mungu amtie mahala pema, Mwenyezi Mungu amtangamanishe na wema, Mwenyezi Mungu aifanye kaburi yake rawdhatan min riyadhil janna. Na hii ndio hali ya mwanadamu ambapo kwamba lazima mwanadamu akubali kwamba wakati wote mwanadamu atakuwa ni mwenye kuondoka, na kuondoka kwa mwanadamu kula aina ya ambao za asbabu, weza kwa wewe umeondoka kwa maradhi ambayo kwamba tofauti kuna, na hii ni moja ambayo kwamba ilikuwa ndio sababu yake kubwa ambayo kwamba leo wakati wake ulikuwa umefika na ikawa mwenye kufika na sababu kama hii. Sasa sisi tumekuja kushirikiana na familia zake zote wote kuja kumsindikiza ndugu yetu kama huu. Mwenyezi Mungu aweze kumtia mahala pema, aweze kumshirikisha na wale ambao kwamba ni waja wake wema, na yeye pia awe ni mmoja katika wale ambao kwamba watakuwa ni katika waja wake wema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefika salama hapa, ni katika pahali panaitwa Watamu. Tumekuja katika hali ya kumshindikiza ndugu yetu ambaye amekaa na sisi vizuri sana. Alhamdulillah, hakuna alama zaidi ila tutamwombea Mwenyezi Mungu amfungulie kaburi yake, ampe malazi mema, amweke wema katika wema. Na ni watu wengi wamejitokeza, ikiwa hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao wakiwasomesha. Hakuna jingine ila ni kumwombea Mungu, ndio hali ya dunia hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na pia napenda nichukue fursa hii kumshukuru ndugu yangu Ahmad ambaye ameweza kunitumia shilingi 4,000 na akanambia shilingi 4,000 hizo tuipatie familia yake, akikusudia mke wake na watoto wake ambao ni mayatima.
Mayatima
Na hapa napenda nichukue fursa hii kulisapoti na kulishangilia jambo kama hili wakati tunapowakosa, hususan maustadhi wetu, maimamu wetu, hususan wale ambao kipato chao kilikuwa ni cha chini, basi tuweze kuiangalia familia yake baada ya marhumu kutangulia, kwa sababu mara nyingi sisi huja tukaungana katika mazishi alhamdulillah, katika upande wa halua, sijui upande wa biriani, upande wa pilau, lakini familia ya almarhum tukaisahau. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo watajitokeza na watu wengine waweze kutuma amana zao, ili baada ya siku mbili tatu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.